Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Bado tuko katika mfumo wa kuwatembelea kina dada na ndugu zetu kwa ajili ya kuwafikishia amana ambazo zimetoka kwa Waislamu ili wapate kujikimu kimaisha na pia kuenua biashara zao. Na hivi sasa tuko mbele ya kijana mwenzetu huyu Abdullahi ambaye yeye pia ana biashara yake ambayo aendelea nayo, na tumekuja kumfikishia amana ambayo imetoka kwa kina mama wetu kutoka Canada. Na bila kupoteza wakati, inshallah tutamuomba Sheikh Abdul Qadir aifikishe amana kama hiyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Abdullahi Talib na naishi Kibokoni. Nashukuru Mungu kwa hii amana iliyonifikia kutoka kwa ndugu zangu Waislamu wenzangu ambao wamenitia moyo sana kuwa kweli Uislamu uko na imani bado ziko, sivyo vile tunavyoona sisi. Manake leo ikiwa mtu wa kutoka mbali amechangia kusaidia familia kama mimi na mke wangu tusimamishe biashara yetu, basi bila shaka Mungu naye atasimama naye kwa ajili ya utawacho kwa Mungu hakipotei, sio hasara. Na tuendeleeni na moyo huo huo. Binadamu hupitia mambo mengi, sio? Shukran.
Na pia tupenda tuwaambie ndugu zetu kwa jumla, hawa ambao tutawatangulizia misaada kama hii ni wale wale vijana na kina mama ambao tayari wana biashara zao wameanzisha kuanzia mwanzo. Si masala tu kuwa tumekuja tukawapatia pesa waanzishe biashara, la, ni wale vijana kina mama ambao tayari wana biashara zao na biashara zao hazina nguvu. Ni kama ndugu yetu Abdullahi, nafikiri ni kwa kipindi kirefu sana, kila nikipita katika ile sehemu ambapo kwamba yeye afanya biashara na mkuta uko yeye na mke wake na mtoto wake wanafanya biashara. Kwa jambo kama hili ndio limetupelekea sisi tuwahurumie, tuseme ya kuwa misaada hii ni lazima iende kwa vijana kama hawa na kina mama kama hawa.
Kuongezea alichozungumzia ustadhi wangu Muhammad, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abdullahi ni mtu ambaye ameweka meza yake pale For Jesus. Tumefuatilia akatuambia kwa yuataka kununua sandals zile za shanga, ambapo pale wengi ni wakaaji nje ya Mombasa na wazungu wanakuja kutembea, so watapendekezwa waje wampromote kwenye zile biashara. Inshallah sitamwombea dua aendelee na hii biashara, iwe ndo itamwezesha akae na familia yake kwa furaha na waendelee kuishi na kwa amani inshallah. Wajazakumullahu khairan.
Na mwisho tuwaambia kina mama na kina baba, ingawa kina mama ndio wengi wanaochangia na kusaidia, na hili si ajabu, bali lilianza kuanzia zama za nyuma. Ukisoma tarehe utaona kuwa wanawake ndio wako mstari wa mbele katika kusaidia. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawa yake ili ifaulu ilikuwa ni Bibi Khadija kumsaidia kwa hali na mali. Alitoa mali yake yote Bibi Khadija kwa sababu ya kumsaidia Mtume kwa ajili ya kuiendesha dini hii ya Uislamu na kuinyanyua dini hii ya Uislamu. Kwa hivyo twawapa hongera kina mama wetu, twawaambia kwamba nyinyi mfano wenu ni mfano wa Bibi Khadija, ni mfano wa mama yetu Bibi Khadija. Na pia twawaambia kina baba ambao kidogo tuko nyuma nyuma, pia nyinyi ambao kwamba mmetoa na wale ambao kwamba bado hawajasaidia, twawaambia tujitahidi, tuwasaidie vijana wetu, tuwasaidie kina mama wetu hawa ambao biashara zao ni ndogo na ndio tegemeo lao, tuwasaidie ili waweze kuangalia familia zao na pia waweze kuendesha maisha yao, wasije kesho wakatuponyoka. Kitu ambacho sisi tukiogopea ni hawa vijana wetu wasije wakatuponyoka wakarudi kule ambapo sisi tulikuwa tukiwalaumu.